Suratul Lail imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa kwa viapo vitatu juu ya kuwa vitendo vya watu vinahitalifiana. Baadhi yake ni vya uongofu na baadhi yake ni vya upotofu. Mwenye kutoa na akamchamngu na akawafiki tabia yenye kukusanya kheri, basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia mambo yake kwa wepesi. Na mwenye kufanya ubakhili na akajiona hana haja na mtu na akakanusha tabia zenye kukusanya kheri, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kuingia mashakani. Na wala mali yake hayatamfaa kitu kumwokoa akitumbukia katika adhabu. Na aya zikabainisha baada hayo kwamba hakika Mwenyezi Mungu amechukua jukumu kubainisha njia za uongofu kwa fadhila zake, na kwake yapo mambo ya maisha mawili, ya akhera na ya duniani, na kwamba hakika yeye amekwisha onya kwamba moto watauingia waovu na watauepuka walio wema.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والليل إذا يغشى،
Na hapa kwa usiku unapofunika,
والنهار إذا تجلى،
na mchana unapodhihiri,
وما خلق الذكر والأنثى،
na kwa aliyeumba dume na jike.
إن سعيكم لشتى.
Hakika juhudi zenu bila shaka ni mbalimbali.
فأما من أعطى واتقى
Ama mwenye kutoa na akamcha Mungu
وصدق بالحسنى
na akaliwafiki lililo jema,
فسنيسره لليسرى.
tutamsahilishia yawe mepesi.
وأما من بخل واستغنى
Na ama mwenye kufanya ubakhili na asiwe na haja ya wenzake
وكذب بالحسنى
na akakanusha lililo jema,
فسنيسره للعسرى.
tutamsahilishia yawe mazito.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Na mali yake yatamfaa nini atapokuwa anadidimia?
إن علينا للهدى،
Hakika ni juu yetu kuonyesha uongofu,
وإن لنا للآخرة والأولى.
na hakika ni yetu sisi akhera na dunia.
فأنذرتكم نارا تلظى
Basi na kuonyeni na moto unaowaka,
لا يصلاها إلا الأشقى
hatauingia ila mwovu kabisa,
الذي كذب وتولى.
anayekadhibisha na kupa mgongo.
وسيجنبها الأتقى
Na mcha Mungu ataepushwa nao,
الذي يؤتي ماله يتزكى.
ambaye hutoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa,
وما لأحد عنده من نعمة تجزى
na wala si kwa kuwa yupo yoyote aliyemfanyia hisani ndiyo anamlipa,
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
ila ni kutaka radhi ya Mola wake mlezi aliye juu kabisa,
ولسوف يرضى.
naye atakuja ridhika.